Tumewaita katika ofisi ya chama cha wananchi CUF hapa Buguruni kuweza kueleza hali ya kisiasa na mambo yanayojiri ndani ya nchi yetu. La kwanza takaloanza nalo ni kitu kinachoitwa hamahama ya wanasiasa. Waheshimiwa wananchi wa Tanzania, kupitia vyombo vya habari, nchi yetu imeingia katika awamu ya pili katika sekta hii, nyanja hii ya kisiasa, katika hamahama ambayo kwa namna moja ama nyingine inakuwa ina vivutio vinavyotofautiana kwa kiasi fulani. Hamahama ya mwanzo ilikuwa inawahusisha viongozi wa kiserikali kutoka vyama vya upinzani kwenda chama tawala, na hii iliwahusisha sana kwa kiwango kikubwa madiwani na wabunge wanaotoka kwenye vyama vya upinzani. Hii lengo lake ilikuwa moja tu, na shinikizo kubwa kwa wabunge na madiwani waliokuwa wakihama ni kipato, ni hali ya maisha tu. Wameshindwa kutumia fursa ya udiwani, kutumia fursa ya ubunge. Na sisi tulisema alipohama mbunge wa mwanzo kabisa wa upinzani Maulidi Saidi Mtulia, tuliwaita tukawaeleza hapa kwa namna tulivyoona hapakuwa na maana ya ushawishi mkubwa sana kwa maana ya manunuzi, lakini palikuwa pana ile hali ya maisha ya mbunge mwenyewe. Amekopa mikopo mikubwa huko bungeni, kwa hiyo ile fursa ya ubunge ikamdrive crazy, akashindwa kupanga mambo yake. Mwisho wa siku amejikuta akishakopa mpaka kinua mgongo. Kwa hiyo analazimika ahame chama, na kwa makubaliano yaliyopo na upande wa pili kwamba yatamrejesha kuwa mgombea. That means akirejeshwa kuwa mgombea anakuwa mbunge mpya anayeapa upya bungeni, na stahiki zake pia zinaanza upya. Kwa hiyo wanatafuta tu kiasi cha ku restructure ili waweze kupata mafao mapya. Ukiingia kama mbunge mpya, stahiki zinakuwa mpya, mkopo unapata tena, sijui posho, sijui pesa za suti za gari unazipata upya. Hili liliwafanya wabunge wengi waliochukua mikopo mikubwa wajikute wanajipeleka wenyewe CCM. Lakini palikuwa pia pana hamahama ya wanasiasa wasiokuwa na nyadhifa za kiserikali. Tuliwaona hapa walitoka wengi, kina Machali, kina Kafulila, Katambi. Sisi kwetu hapa alitoka Mtatiro na kina Mzirai. Hapa palikuwa na malengo tofauti. Hawa hawawezi kuwa wabunge wala hawawezi kuwapa fursa ya ubunge, na CCM wanasema wazi kwenye jambo hilo. Hawa ulengo wao mkubwa, na alipotoka Julius pia tuliwaita, tuliwaeleza hapa kwa namna alivyojieleza yeye mwenyewe, alivyojiona potential sana na uwezo mkubwa sana. Wanasiasa wadogo wanateuliwa, wanakuwa huko wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, yeye mwanasiasa mkubwa bado yupo tu, akajiona kwamba yupo katika jukwaa lisilo sahihi la kufanya siasa, katamka mwenyewe. Kwa hivyo anakwenda kwenye jukwaa lililo sahihi la kufanya siasa. Sasa sisi tukaongeza, tukaona kumbe kama hali ndio hivi, maelezo yake ndio haya, kinachomsukuma aende huko ni kuutafuta ujoketi na umakonda, tuliwaeleza hapa. Sasa tuko katika awamu ya tatu ya dirisha dogo ambalo wenzetu wa CCM walitangaza usajili wao ungelikuwa unakoma jana tarehe 15 mwezi Novemba, na yoyote atakayekuja kwao kutaka kusajiliwa baada ya tarehe hiyo hataweza kupata fursa ya kugombea. Sisi tukaitazama ile kwa namna ilivyo, na hasa kwa maelezo yaliyotolewa na mbunge aliyeenda kujitoa jana bungeni, Abdallah Mtolea. Wengi hamjui hapa. Mimi na bahati nzuri kwenye chama hiki walio wengi pia walipita kwenye mikono yangu. Mtolea wakati anakuja kujiunga kwenye chama hiki na akidhamiria kupata nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu taifa kupitia wilaya ya Temeke, alikuwa anashindana na mtu mmoja, alikuwa mkurugenzi wetu hapa wa uchaguzi, Shaweji Mketo, ndio alikuwa kipindi hicho mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa kutoka Temeke. Mtolea sasa ana dhamira ya kuchukua fomu kushindana na Mketo, lakini akawa na mashaka kwamba jina lake litakatwa kwa hila, kwa sababu kule mwenye nafasi hiyo ni mkurugenzi wa uchaguzi na ndio anayesimamia shughuli za kiuchaguzi. Akanifuata kwangu saa 6 usiku. Tukatoka tukaenda kuzungumzia kwa wale waliokuwa Dar es Salaam zamani wanakumbuka.
Pale Magomeni pale halmashauri palikuwa pana vikotakota havijavunjwa. Mwaka 2013 palikuwa pajavunjwa. Tukakaa pale tukazungumza kwa muda wa lisali moja. Mimi nikimueleza una sababu ya kuwa na hofu na Mketo kwa sababu mkurugenzi wa uchaguzi, chukua fomu, chama kitapita katika utaratibu wake. Akachukua fomu, Mungu akamjalia Mtolea akamshinda Mketo kwenye uchaguzi wa ujumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa kupitia Temeke. Profesa katika dhana ya kuandaa vijana na kuwapa fursa, Mtolea aligombea baraza kuu la uongozi la chama taifa kanda moja na mimi, kanda yetu ya Pwani. Kanda ya Pwani kichama kwetu sisi inachukua mikoa mitatu, inachukua Dar es Salaam, mkoa wa Pwani wenyewe na Morogoro. Mtolea akajaza fomu, na kipindi kile mpaka sasa kanuni haijabadilika. Kanda ya Pwani katika uchaguzi inatakiwa itoe wajumbe watano, watatu wanaume, wawili wanawake. Tulipokwenda kwenye uchaguzi ule wa ndani ya chama pale Ubungo Plaza, Blue Pin, Mtolea akashindwa ujumbe wa baraza kuu. Profesa katika dhana ile ile ya kuandaa vijana, kuwapa fursa, na wakati mwingine nadhani alikuwa na lengo la kukiacha chama mikononi mwa watu aliyewaandaa, akamteua kuwa mkurugenzi wa mambo ya nchi za nje ya chama cha wananchi CUF. Na kwa uteuzi huo akawa mjumbe wa kamati ya utendaji ya chama taifa, ambayo mpaka juzi katika kuhama kwake anasema ameacha na nyadhifa zote ikiwemo na hiyo, kwa namna wanavyoona wao kwamba bado viongozi. Sasa awamu hii ya sasa hivi ya dirisha dogo lililotangazwa jana, sababu alizozitoa Abdallah Mtolea, kwa mtu mwenye kufikiri kwa usahihi, kuna tofauti ya kufikiri kwa usahihi na kufikiri sawasawa. Kufikiri kwa usahihi, hata mtu mwingine akipima anaona kweli hiki kitu ni sahihi. Kufikiri sawasawa ni kama vile uko darasani, mwalimu anatoa mtihani, anakuambia ng'ombe ni dash pale, A mnyama, B ndege, tatu binadamu. Sasa wewe kwa kufikiri kwako sawa sawa unaweza ukasema ng'ombe ni binadamu. Mwalimu akaja katika kusahihisha akatazama akaona hata hili sio jibu sahihi. Jibu sahihi ng'ombe ni mnyama. Kwa hiyo Mtolea akatoa sababu alizokuwa akifikiri ni sababu sahihi, kumbe ni sababu sawa sawa kwake, sio sahihi. Nitatoa mfano, anasema yeye ameamua kujivua wanachama kwa kuwa hapati ushirikiano wa wanachama wa chama chake ndani ya jimbo la Temeke. Nyi wana habari ni weledi na mnajua sheria za uchaguzi, mnajua katiba ya nchi. Once ukisha hapa ukawa mbunge, unakwenda kufanya kazi ya wakazi wa jimbo, sio kazi ya wanachama wa chama kilichokupitisha. Sikutegemea mtu kama Mtolea anaweza akatoa sababu dhaifu kwa kiwango hiki. Utekelezaji wa majukumu ya ubunge utachagizwa na kutiwa chachu na wakazi wa jimbo husika, sio wanachama wa chama anachotokea mbunge. Kwa hivyo hii ni hoja dhaifu, hakuwa na hoja sahihi ya kuisema. Sababu ya pili akazungumzia mgogoro wa CUF. Mgogoro hauwezi kukufanya wewe ukaondoka kwenye chama kwa sababu pana mgogoro moja. Lakini basi kama ndivyo hivyo, hata ukiondoka. Na wakati anatoa maelezo yake ya kuhama akawashukuru sana kambi ya upinzani, Mheshimiwa Mbowe na hata watu wa Chadema kwa namna alivyokuwa anafanya nao shughuli na wakimpa ushirikiano. Sasa mimi nilitaraji baada ya sifa zote zile, kama kuna chama basi kwa kuwa huku kuna mgogoro na hapati ushirikiano huwa anaosema, ingawa sio sababu sahihi, basi kama kuna chama cha kujiunga nacho ilikuwa ni chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho yeye mwenyewe ametumia jukwaa la bunge kukiri kwamba wamempa ushirikiano wa kutosha. Sababu ya tatu aliyoitoa, anasema amefikia maamuzi ya kujivua wanachama kwa kuwa amepata fununu kwamba wiki ijayo CUF chama cha wananchi kitamfukuza. Lakini yeye amekuwa amezungumza sana na nyinyi wanahabari, akieleza upande wa Profesa Lipumba sio upande wa kisheria na wala hautambui. Sasa upande usiokutambua unawezaje ukakufukuza na fukuzo hilo likakubalika kisheria? Moja.
Jambo la pili, ingelikuwa sisi tuna dhamira ya kumfukuza, mpaka jana anafanya maamuzi hayo, tulitarajia angeionyesha bunge na Watanzania barua ya wito wa kwenye kikao cha kamati ya nidhamu na maadili kinachoweza kumfukuza, ili hoja yake ithibitike kwamba CUF inataka kumfukuza. Angeonyesha barua ya wito wa kamati ya nidhamu na maadili. Hakuwa nayo, amesema mdomoni tu. Sisi tunapenda kueleza Watanzania tatizo tulokuwa nalo hivi sasa ni tatizo zaidi la watu wanahitaji uwaitara. Hawa wanaotoka hivi sasa mtazamo wao wanahitaji uwaitara. Washatoka kwenye fikra tena za kurejea kuwa wabunge. Sasa kila mtu anahisi anaweza kuwa Waitara. Ni wanahabari weledi, mtakuwa mnaelewa na kusudia nini. Sasa hii hamahama ya hivi sasa, chachu kubwa inatokea kwenye huo uwaitara. Kila mtu anadhani anaweza akawa hivyo, na yeye wakati anajiuzuru pale anasema kwa kuwa kuna vyama vina wabunge na wapo bungeni mle, yeye anatoa fursa kwa chama kinachoona kinaweza kushirikiana naye, na kwa kuwa bado yeye ana dhamira ya kuendelea kuwatumikia wakazi wa jimbo la Temeke, basi anatoa ofa ya mazungumzo kwa chama kinachoona anaweza akashirikiana nao. Masaa 6 hayajesha, namuona team coach Jose Mourinho anamtangaza mchezaji mpya kwamba amekwisha fanya usajili na tayari kashavaa jezi za Chelsea makao makuu Dodoma pale. Sasa wewe umesema unatoa fursa kwa vyama vinavyoona wanaweza kufanya kazi na wewe, na hata hili nalo ni kinyume cha utaratibu na mtu mwenye kufikiri kwa usahihi. Mwanachama, mtu mwenye kufikiri kwa usahihi anajiunga kwenye chama baada ya kuridhishwa na sera, itikadi, falsafa, misingi na misimamo ya chama husika, sio kutoa ofa ya mazungumzo. Yaani hata kama chama hakina sera, hakina misingi, mambo yao yote ndio hayo ya sasa hivi kuheshimu mikataba ya kimataifa, basi wewe utakwenda tu huko kwa sababu tu umefanya mazungumzo, sio kwa sababu kuna sera nzuri. Mwalimu alipata kusema wanachama hawa wanasiasa wanaohamahama wenye tabia za kimalaya ni mwanasiasa lazima uwape matumaini wa Tanzania wafasi wanaokufuata kwamba wewe ni kiongozi shupavu usiyetetereka. Na wenyewe ndio walikuwa wanasema hapa, wakaishutumu sana serikali ya CCM na Chama cha Mapinduzi, na Abdalla ndio alikuwa akiwa msemaji wa kambi ya upinzani baada ya Tundu Lissu kuwa amepata majeraha hayo, wakiishutumu serikali kweli kweli kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani. Lissu hajapona, anayaenzi matukio ya Lissu kwa kwenda kwa wale wale aliokuwa akiwasema, akiwatuhumu kwenye matukio ya uvunjaji wa haki za binadamu yakiwemo matukio ya Lissu, pamoja na kwamba bado mpaka hivi sasa haijathibitika, lakini wao wenyewe ndio walikuwa bungeni wakijenga hoja hizo. Matamanio ya kuwa watu fulani kwenye serikali ya nchi hii yanawaharibu wanasiasa na hayatufikishi kwenye malengo ya ujumla ya kisiasa. Kwa hivyo hili tulikuwa tunalieleza hivi, na mwingine zilisambaa habari sana kwamba kahama nini, baadaye akaibuka bungeni saa 1 kasoro usiku huko akakanusha na akasema haami kesho wala haikuwa jana wala mwezi ujao, atahama tu siku ikitokea wanaotumika wamemfukuza. Haya ndio maneno waliokuwa wanayasema siku zote, lakini kila kadri wanavyosema sisi tunatumika, bado wanaendelea kuhama ni hao hao ambao hawatumiki. Sisi tunaotumika tunaendelea kubaki kuwa CUF. Sasa unakuta vitu vya ajabu, maanake kulikuwa hakuna mtu anaichambua serikali na kwa lugha ya mtaani na kuichamba kama Julius Sande Mtatiro. Hivi sasa ndo wanavaa magwanda ya kijani, utadhani hakuwa Mtatiro yule. Kuto kujitosheleza kwa nafsi kwa wanasiasa vijana wanaoibukia ni kutengeneza kaburi la kujifukia wao wenyewe kisiasa. Kwa hivyo wanaweza wakafanikiwa na hawa wanasema wazi kina Polepole kwamba hii ofa ya dirisha dogo hii inakwenda mpaka 2020. Baada ya hapo utaratibu wa chama Utafatwa. Mimi sidhani kama hawa wanaokwenda hivi sasa wanaweza kuhimili mikiki mikiki ya kura za maoni ya Chama cha Mapinduzi. Wagombea urais wanapanga safu zao, wanahitaji fulani ndo aje kuwa nani, fulani aje kuwa nani, halafu wewe unakwenda from nowhere, huna base, huna connection na kigogo yoyote kule, mgombea urais ukashinda ubunge. Wito kwa wanakafu, chama chetu bado imara, chama chetu Temeke sio Mtolea, chama chetu mahala popote sio mtu. CUF ni taasisi, itaendelea kuwepo. Tuliopo hapa tutapita, vitakuja vizazi vingine. CUF itaendelea kubaki kama ilivyo. Endeleeni kujenga chama, jengeni matumaini kwa Watanzania. Na hivi sasa kama mnavyoona, sera zote zinazotekelezwa kwa kiwango kikubwa, japo inaweza kutekelezwa kwa mashaka, lakini ni sera zitokanazo na chama cha wananchi CUF tulizozizungumza miaka iliyopita, ndio zinatekelezwa hivi sasa. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba chama chenu kina sera, kina misingi, kina itikadi, kina falsafa inayokubalika, lakini tu hakijapata fursa ya kuongoza serikali kuu na tukatekeleza hayo. Tutakuja kuzungumza baadaye habari ya swala la korosho na tutarelate na mambo ya karafuu ilivyokuwa Zanzibar kabla hatujawa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa na baada ya sisi kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo wanakafu, hakuna sababu ya kuwa na shaka ya aina yote, na hasa kwa Dar es Salaam. Chama sio mtu, mikoa ya kusini chama sio mtu, kanda ya pwani kwa ujumla wake chama sio mtu, na kanda ya ziwa CUF imestawi kwa muda mrefu. Mgogoro uliopo utafika tamati, chama tutaendelea kukijenga kama kilivyokuwa. Na hawa sisi tuliwapa fursa, walikwenda kwenye kampeni za ubunge Liwale, wakasimama kwenye majukwaa wakamsema sana kuchauka huyu Mtolea, akasema kwa kadri alivyoweza. Kumbe walitumia platform ya Liwale kukutana na vigogo wa Chama cha Mapinduzi kufanya bargaining ya watu kwenda kuchukua usajili katika dirisha dogo kabla alijafungwa. Hawakwenda kule kwa ajili ya kukijenga chama na kufanya kampeni.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa, hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo, unajua mtu unapomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa, nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasupport na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa, fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa support ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na nampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasupport na kuwasaidia. Ninachowaomba wadau, tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka 2 ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo.
Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.